Bwana.
Bwana, huyu ni binti yako na unafahamu vizuri huyu ni binti ya mke wangu, ameoleka naye kwangu.
Imagine.
Una ruhusa gani ya kumwendea binti yako? Inakuwa shida kwa mtazamaji na Mkristo mwenzangu kuangalia, kuelewa.
Yani inamaanisha Kuna watu nilikuwa naambia, kuna wimbo nilikuwa nafafanua juzi ya kwamba inasema ati waliolala wataamushwa.
Yeah.
Yani kuna wale wenye walilala katika Bwana. Sasa kuna ule mtu yani amekufa, lakini si ati amekufa.
Yeah.
Yani ile ni kupumzika, ataamushwa.
ni kupumzika. Yeah.
Unajua mtu mwenye amelala huamushwa.
Yeah.
Ni kama wakati ilikuwa Lazaro ama nani?
Lazaro, Yesu akamwambia dada yake, ndugu yako hajakufa, amelala.
Amelala. Yaani kuna tofauti ya kufa
na kulala.
Na kulala.
Kuna watoto ambao ukajaribu kumwongelesha kwa njia ya hekima, atakuambia maneno ambayo haujawahi sikia.
Mama aachie mzee mtoto yake
miaka 8 na asione kama ni ngumu.
Lala. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida tu leo ndani ya studio kama kawaida, nikisema kama kawaida, leo ni mchungaji Collins Simiyu ako ndani ya studio. Mchungaji, karibu tu na utufungulie kwa maombi, itakuwa ni vizuri.
Asante. Baba, kwa jina la Yesu tunashukuru kwa siku ya leo. Asante kwa neema na kibali ambayo umetufanyia. Tunasema ya kwamba leo ndio siku ambayo umeifanya kwetu na tutashangilia tukisifu tukisema wewe ni Bwana. Asante kwa jioni ya leo tunapoanza kipindi hiki. Tunaomba neema na kibali, tuongoze Bwana, tusaidie maneno tutakayozungumza mahali hapa kupitia neno lako na mawaidha na mashauri yote Baba ambayo tutaweza kupeana yawe baraka na yalete mabadiliko katika maisha ya watazamaji wetu. Tunawaombea wanaotutazama na wanaotufuatilia. Endelea kuwainua na kuwatenda mema, wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Mpenzi mtazamaji, ikiwa tu leo ni siku yako ya kwanza au umeweza kujiunga nasi katika mtandao tu, hapa ni ndani ya Dr. LJ Media, na nikiwa tu Omwana wa Enoch na Pastor Collins Simiyu. Pastor.
Yes sir.
Wakati unaweza sema tu huyu mtu ako na imani. Kama unaweza sema huyu jamaa ako na imani.
Yes.
Kwako unaweza kuwa unamaanisha kama nini?
Kusema ya kwamba huyu ndugu ana imani ni kutokana, yani ni kuashiria ya kwamba kile kitu amekitazamia ana matumaini ya kwamba hata kama hakuna mtu atamuunga mkono, yeye ana matumaini ya kwamba kitafanikiwa.
Yani yeye ako na matumaini.
Yeah.
Sasa wakati wewe unasema huyu mtu ako na imani, unaweza kuwa umeona hiyo imani yake ama unaweza kuwa umesema kutokana na nini?
Kutokana na vile alivyo katika mazungumzo yake ama yani tunaweza kuwa tumeketi vile jinsi tumeketi. Na kuna ndugu anakuambia mimi natafuta shilingi milioni 1. Ukimwangalia huoni kabisa mahali milioni 1 itatoka. Lakini anakuambia mimi nina imani kufikia kesho Nitakuwa na milioni 1.
nitakuwa na milioni 1.
So kwa hivyo leo unamuona hana, alafu kesho mkikutana anakuambia milioni 1 ndio.
Hii inamaanisha huyu mtu anaweza kuwa anapanga kwenda kuiba mahali ama nini?
Hapana. Tukisoma maandiko inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyokuwepo. Yaani imani ni kukuwa na matumaini kwa vitu ambavyo havipo.
Yaani unaweza kuwa na imani useme kesho nitanunua gari.
Kabisa.
Kesho.
Yeah.
Na mtu anakuambia mpaka ukiangalia unasema huyu.
Na hata ukimwangalia uamini kama atanunua gari. Lakini kwa sababu ana imani kwa yule Mungu ambaye ni mpeanaji.
Yaani unajaribu kutuambia kwamba inafaa tuwe na imani.
Kama kuna msingi wa Mkristo awaye yote ni imani.
Imani.
Sisi wote dini zote, kile kinatufanya tudhibitike na tukamilike kabisa katika mambo yetu ni imani.
Mchungaji.
Yes.
Hiyo basi ya Bible, unajua wachungaji ndio wanajua sana, mimi hapo sielewi vizuri, lakini hadithi naweza toa tu kidogo kidogo, lakini wewe utashika network penye ilitokea.
Yes.
Kuna mahali Yesu alikuwa anatembea akafika mahali fulani, mtu akatokea akasema, nataka ukaweza kuombea mtu yangu ni mgonjwa. Yesu akasema nitaenda nawe mpaka akasema
Usikuje.
wewe ai. Na mimi ni huwa ninaamrisha watu wana huwa ni
Mimi ni mkuu. Na huyu ninamwambia enda na huyu rudi.
huyu nikimwamrisha anaenda, nikimwambia ifanye hivi anafanya, nikimwambia hivi anafanya.
Anafanya. Anafanya. Kwa hivyo mimi sistahili.
Sasa wewe inafaa tu pia, kwa sababu mimi huwa ninatoa amri na wanafanya, kwa sababu wewe ni mkuu wangu, wewe pia toa tu amri ya kwamba huyu mtu akaweza kupona.
Amri.
Na mpaka Yesu akasema sijai patana na mtu wa imani kama huyu.
Ya.
Unakumbuka mchungaji?
Ya.
Yesu alisema
Aliwaambia sijaona mtu wa imani kama huyu.
kama huyu. Yaani Yesu aliweza kuona imani.
Huyu ndugu aliamini ya kwamba kama huyu ndiye Yesu ambaye tunaambiwa. Alikuwa na habari kumuhusu Yesu. Kwa hivyo akajua huyu akisema tu neno, hata simuhitaji akanyage kwangu.
Hakuna haja ati akuje mtembee naye mpaka kwa nyumba ati aombea mgonjwa.
Hapana.
Na Yesu akasema imani, na ikaweza kuponya ule mtu ambaye alikuwa ni mtu yake kwa nyumba, alikuwa mgonjwa.
Ya. Ya.
Akaponya hapo kwa hapo.
Hapo kwa hapo.
Mchungaji, kwa laini hiyo tu, sijui kama umepata huo mstari mchungaji, naona ukishika Biblia pale unaangalia, wakati unaangalia tu mchungaji, kwa laini hiyo tu, kwa wale wapenzi wa Mungu wanatazamia tu kumuona Yesu akirejea, akikuja kutuchukua.
Hapo kwa hapo. Ninaangalia.
Tumeambiwa tuwe na imani ya kwamba Yesu atarudi.
Ya.
Kuna wale wanashawishika ya kwamba tulingoja sana, babu zetu walingoja sana, inaonekana kama Yesu hawezi rudi.
Kurudi, Yesu anarudi.
Unajua kuna wanduku pale unamwambia wewe kwani wangapi walingoja Yesu?
Jambo hili ya kwamba Yesu anarudi, haswa nataka kusema kwanza kutokea kwa wachungaji. Tunastahili ama tunafaa kuliweka kwa njia mzuri ili Mkristo aweze kuelewa vizuri kuja kwa Yesu
Oho, yeah.
ni nini inafanyika. Kwa maana tukisoma maandiko vizuri utapata ya kwamba Yesu aliwakujia wale wanawali 10 wakati ambapo 5 taa zao zimezimika na 5 taa zao zingali zinawaka. Pia hiyo ilikuwa ni Yesu amefanya nini? Amekuja. Imeletwa kwa mfano wa bwana harusi akaingia, na mifano mingine mingi. Lakini kuambia Mkristo leo hii ya kwamba Yesu anarudi, sisi wachungaji ndio tumekuwa challenge ama changamoto kwa Wakristo. Tunakosa vile ya kumwambia Mkristo ya kwamba Yesu anarudi na ni nini hii ishara ya kwamba anarudi. Kuna huyu Mkristo, nataka kusema ya kwamba hapa tulipo katika studio, wewe mtazamaji unayetutazama, huenda nisiwe naweza kuchambua dini yako ama dhehebu lako na vile unaamini. Lakini kama vile mimi ninavyoelewa kulingana na vile nilivyolelewa na kufundishwa, ni kwamba Yesu kuja ndani mwetu huja kila wakati.
Huja kila wakati.
Kila wakati. Na anakuja kwa namna gani? Wakati tumejirudia tukasema, oh, tulikosa, Mungu turehemu.
Wakati mtu anajirudia.
Ya.
Unajua saa ingine wakati unasema tunajirudia, kuna watu wengine huwa hawana hiyo wakati.
Hawashiki. So ninapojirudia mimi, kwa mfano nilikuwa nimekosea mahali, sasa Roho wa Mungu hayuko ndani mwangu na Yesu Kristo hayumo ndani mwangu.
Aha.
Lakini nikijirudia na kutubu, Yesu Kristo anarudi ndani mwangu na anafanya makao ndani mwangu.
Vizuri sana.
Kwa hivyo kuambia Mkristo ya kwamba Yesu anarudi, lazima tuwe na ile ufafanuzi mzuri ama ufafanuzi mwafaka ya kumwambia siku ya kiyama inakuja. Na siku ya kiyama hii ambayo tunaishi tukiambiana kila mahali tukienda, unasikia mchungaji, oh, siku ya kiyama inakuja. Mimi nataka niambie mtazamaji wangu, siku ya kiyama usifikirie iko siku nyingine itakuwa tofauti kuliko ile yenye unapatana nayo. Kwa maana Kuna mtu hapa ni muasi ama mharibifu, na Mungu anataka kumbadilisha. Huyu mtu akapatana na umati ama halaiki ya watu, wakaanza kumpiga, wakampiga, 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 wakampiga. Akiwa karibu kukata roho, askari wanatokea, wanatupa vitoa machozi, alafu watu wakishakimbia wanamchukua, wanampeleka, wanamweka kwa gari, wanampeleka hospitali. Huyu mtu ukimwambia siku ya kiama ilikuwa imefika, atakubali au atakataa? Si atakwambia niliona kifo na macho?
Huyu anasema alifika huku.
Atakwambia mimi nilifika, ni Mungu tu alinirudisha. Kwa sababu alipigwa kiasi kwamba akalia, akamaliza kulia hadi akatulia.
Mchungaji, mchungaji, kidogo tu.
Yes.
Mtu kama huyo akifariki kwa hiyo process na hajaokoka, alafu akuwa awe amefariki, wakati Yesu atarudi, huyu mtu ataweza kumsamehe dhambi zake aweze kuokoka amlaki Yesu, ama itakuwa namna gani?
Huyo ni jehanamu. Tunapoangalia katika maandiko yanasema ya kwamba sisi tulio wa mwili hatutatangulia, bali waliotutangulia katika mauti hao ndio watatutangulia katika miili mpya.
Kwanza ati wanasema waliolala katika Bwana.
Bwana. Kwa hivyo inakuwa shida kwa mtazamaji na Mkristo mwenzangu kuangalia, kuelewa.
Yani inamaanisha kuna watu nilikuwa naambia, kuna wimbo nilikuwa nafafanua juzi ya kwamba inasema ati waliolala wataamushwa.
Yeah.
Yani kuna wale wenye walilala katika Bwana. Sasa kuna ule mtu yani amekufa, lakini si ati amekufa.
Yeah.
Yani ile ni kupumzika, ataamushwa.
ni kupumzika, Yeah.
Unajua mtu mwenye amelala huamushwa.
Yeah.
Ni kama wakati ilikuwa Lazaro ama nini?
Lazaro, Yesu akamwambia dada yake, ndugu yako hajakufa, amelala.
Amelala. Yaani kuna tofauti ya kufa
na kulala.
Na kulala. Ikaingilia hapo. Sasa unasema ule ambaye amekufa, ule mwenye amekufa ama amelala kama hajaokoka, achalala, amekufa.
Hajalala. Yeah.
Aha.
Kwa hivyo siku ya kuja kwa Yesu itakapofika, siku ile tunaingoja, siku kuu kabisa, maandiko yanasema makaburi yote yatalipuka, yani kutakuwa na mlipuko, yatawatapika wote wenye haki na wasio haki, ili na watatutangulia mawinguni kumlaki Kristo.
Wenye haki, na watatutangulia.
Kwa hivyo wenye ole wetu sisi tutakao tungali katika mwili, tukisema tunangoja.
Lakini mchungaji, hapo mahali nafurahia sana wakati wanasema waliolala katika Bwana watafufuliwa.
Yes.
Alafu nasi tulio, mimi nafurahianga mahali wanasema nasi, yani ninaona kama mimi ni mmoja wao, nitakuwa yani sitakuwa nimefariki.
Nasi tulio. Utakuwa bado.
Sasa hapo ndio nafurahia sana, nasema nasi, napenda sana nasi tulio hai.
Mimi ninaamini ya kwamba heri yule atakayekuwa amelala wakati huo akiwa anajua ako wapi.
Yani ulale ukijua roho yako iko wapi,
Uko wapi kwa sababu wakati huo hakutakuwa na kuchagua.
kwa vile maneno
Maandiko yanasema ya kwamba hakutakuwa na mume wala mke, hakutakuwa na kuoa wala kuoleka, wote tutakuwa binti wa bwana harusi.
Sasa unasema wale ambao wamelala wakiwa na imani ya kumuona Yesu.
Ya Yesu.
Sasa imani, mwenye alikuwa na imani, tuseme kwamba huyu jamaa alikuwa na imani, ameokoka, anaenda kanisa na ndio huyo amekufa.
Ya.
Huyo amelala na hiyo imani yake tu iko tu mpaka siku moja ataweza kumuona Yesu.
Hiyo imani inadumu kabisa.
Kwa wale ambao wako na imani, umeweza kusikia tu, ni vizuri sana. Kuna watu wengine wanaona ya kwamba ikiwa huyu alikuwa mtu wa Mungu na amekufa, mbona huyo achakufa, huyo
Mbona akafa? Amelala.
Unajua watu wengine wanaweza sema hata wache mimi nitende tu maovu kwa sababu ikiwa huyo alikufa.
Unajua kwa sababu gani Wakristo wamefika mahali wamerudi nyuma? Ni kuona huyu alikuwa mchungaji kimataifa, alikuwa anahubiri, akihubiri ninaamuka kwa kiti, akihubiri mimi nachukua gari langu napeana kama sadaka, na sasa amelala, amefariki.
Kabisa. Yeah, kabisa. Kabisa.
Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nataka nikusaidie mtazamaji. Maandiko yanasema hivi, imani ni kusikia kunakotokana na kusikia neno la Mungu.
Vizuri sana.
Kwa hivyo mchungaji anayekuhubiria yeye anakusaidia kuinua imani yako katika kuendelea kuwa na matumaini ya kwamba Yesu Kristo yuko na yuaja. Yeye akifariki, si wewe umefariki. Na yeye akitangulia, endelea kuwa na imani ukitazamia kukuja kwake yule Masihi ambaye umekuwa ukihubiriwa na yule mchungaji.
Endelea kuwa na imani. Ukimtazamia. Vizuri sana.
Natumai mtazamaji wangu unanipata vizuri.
Vizuri sana.
Usijichanganye ama usirudi nyuma ukasema ya kwamba sasa unajua ni kama dunia inaisha, sasa mimi wacha nifanye tu mambo yangu.
Ikiwa
Hapana.
kama wakati hii tumeona wachungaji wakiaka sana, watu walikuwa wanasema ikiwa wachungaji wanakufa sasa sisi tutafanya namna gani?
Wanakufa sasa
Endelea kuwa na imani tu ya kwamba hiyo imani ambayo wachungaji walikuwa nayo wakalala nayo, hao wamelala tu, wamepumzishwa, wataweza kuamshwa.
Kwa sababu ya muda, bwana director, maandiko inasema hivi. Huyu ni Paulo anasema kuna huyu ambaye alipanda, huyu akamwagilia maji na huyu akapalilia. Mavuno yaenda kwenye ghala moja na ni kwa Mungu. Kwa hivyo mimi ninapokutia moyo, ninainua imani yako. Nikiondoka haimaanishi imani yako ifariki ama ilale sasa. Inafaa sasa uangalie pale na useme, oh, kama mchungaji alifika hapa na alikuwa anaendelea vizuri, mimi naye kutokea hapa nitaendelea.
Ninaendeleza.
Inaitwa mbio za kupokezana.
Inakuwa ni vizuri.
Mbio za kupokezana kijiti. Ninakimbia baada ya muda fulani na kupokeza. Pia ule mwingine anampokeza na ule mwingine hadi tumalize.
Inakuwa ni vizuri.
Kabisa.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kwa kutufuatilia tu na kupata mengi zaidi katika mtandao huu, unaenda tu kwa YouTube channel na kuandika jina Dr. LJ Media. Utakuwa unatupata pale na utapata mafunzo ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakitoa ushuhuda na mafunzo yako pale mengi zaidi. Kumbuka tu kusubscribe kwa kuweza kupata mengi zaidi. Mchungaji, ukitukumbusha tu vizuri jina lako vizuri, wewe mwenyewe ulitamke na mahali umetoka, huwa tena ni vizuri tukiendelea tu na kipindi.
Asante. Ni Pastor Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret.
Unajua mwingine alikuwa anauliza kwa nini mchungaji hajasema kanisa. Endelea tu.
Kwa hivyo kanisa letu linapatikana Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Ukifika pale, tuko pale Ijumaa, tuko pale Jumapili na tunamuona Bwana. Tunamuona Bwana na tumemuona akitenda. Hatubahatishi kwa Mungu wetu, maana yeye ndio Mungu wa milele peke yake. Vitu vyake ni vya milele. Na zaidi ya yote, kwa mashauri, subscribe Dr. LJ Media na utatufikia, au unipigie simu kwa nambari 0714830245 na utabarikiwa.
Vizuri sana.
Asante.
Mchungaji, labda tuende tu moja kwa moja mpaka kwa maswali, itakuwa ni vizuri.
Aha, ni vizuri pia.
Swali la kwanza tumeweza kupokea hapa, swali la ndoa. Ili swali ni nzuri sana.
Yeah.
Swali liko namna hivi: nilioleka nikiwa na msichana wa miaka 21. Mume wangu alitupokea vizuri sana. Naye huyu mume alikuwa na mke wa kwanza na watoto watatu. Huu ni mwaka wa 8 nikiwa kwa hii ndoa na sina mtoto na huyu mume.
Yaha.
Hivi majuzi nimegundua ya kwamba mume wangu ako na uhusiano na msichana wangu. Nifanye nini?
Aha, hivi majuzi akagundua ya kwamba mume wake amekuwa na
Amegundua ya kwamba kulingana na hili swali mchungaji tu kwa kutafsiri kidogo, ni kama huyu mama anasema wakati huyu mzee alimuoa alikuwa tayari ako na mtoto
Huyu mtoto alikuwa wa umri mkubwa.
miaka 21. Huyo ni msichana mkubwa, na kwa bahati mbaya hajaweza kupata mtoto na huyu mume, na huyu mume alikuwa na bibi na watoto watatu.
Huyo ni mtu mzima. Mtoto na yeye. Na watoto.
Sasa alikuwa ni mtu mwenye amekomaa na familia yake, lakini sasa huyu mwanaume ameanza tena kunyemelea, ako na uhusiano na msichana wa huyu mama na wameweza kaa miaka 8.
Yeah. Wa huyu mama.
Sasa ukiangalia kama miaka 8, miaka 21 ukiongeza miaka 8 ni kama sasa huyu msichana amefikisha 29.
Huyu ni binti wa miaka 29.
29.
Yeah.
Msichana wa miaka 29 hapo ni maneno.
Nataka nisaidie huyu mtazamaji wetu na asante kwa kuuliza hilo swali mama.
Ninacheka lakini ni maneno. Ni maneno. Unajua saa ingine huwa tunacheka kupeana moyo.
Mungu akubariki. Ya,
Unajua saa ingine tukikaza sura sana huenda unaweza sema ai, lakini hakuna jambo ngumu kwa sababu mchungaji amefika, daktari mwenyewe aweze kushughulikia,
inaonekana mbaya itakuwaje, na Mungu atatusaidia.
itakuwa ni vizuri.
Kwa hivyo nataka tutangulie kwanza tubomoe, alafu tujenge.
Ni vizuri.
Jambo la kwanza mama, kwa hivyo mama hajaelezea angalau tuweze kujua kilichopelekea ajipate kwa akiwa mke wa pili.
Hiyo hajaelezea.
Hajaelezea, na tunaweza tu kuwa katika kuelewa, lakini hatutapata jibu nzuri.
Lakini si tunaweza elewa tu.
Tukianzia hapo hatutapata jibu lililo kamili, kwa sababu tunabahatisha ya.
Hiyo ni kama tutakuwa na sisi tumeweka swali tena.
Kwa maana ili huyu mume amuoe na alikuwa na mke wake na watoto watatu, lazima kuna tatizo, na ili tatizo likapelekea yeye naye ajipate ndani. Kwa hivyo mama, wakati ulioleka kwa huyu mzee, ninaamini mlifanya mapatano nyinyi, na ukamwambia mimi nina mtoto wa msichana wa miaka 21, na mume wako pia akakwambia mimi nina mke na watoto watatu. Jambo ambalo ningependa nikujulishe mama ni kwamba weka wazi mambo yako kwa kumuhatarisha huyu mtoto wako mapema, na umwambie tafadhali, hadi hapa ningependa tu uweze kuoleka. Mwambie mtoto wako wazi aoleke kama hajaoleka,
Ambie msichana aoleke.
aoleke. Hiyo ni kama hajaoleka.
Huyu msichana hajaoleka.
Na unajua kuna tabia fulani ambayo iko ndani ya wazazi, haswa kwa sisi ambao tunasema tumejipata kwa ndoa ya pili na haikuwa kutaka kwetu. Mimi huwa nakuwa na shida kwa kusema hivi, na ukapataje mtoto wa kwanza? Kumaanisha kabla tukutane kulikuwa na mtu.
Na mtu.
Kwa hivyo mimi sitakuwa wa kwanza kama ni kasoro. Mimi sitakuwa wa kwanza kwako kuwa na kasoro. Nitakuwa wa pili au wa tatu.
Lakini
Kwa hivyo jambo la muhimu sana mama, ile umri ambayo msichana wako amefika ndani, unaweza kuwa unampenda sana, hutaki mtu amuguze, hutaki sijui nini, na mume wako akiangalia anaona mboga. So jambo mzuri na jambo muhimu, ambia binti yako aoleke. Kama unapenda mume wako na ungependa huo uhusiano uendelee, mwambie binti yako aoleke. Na kama hauna haja na mume wako na hutaki hiyo mahusiano, basi wewe ondoka kwa hiyo ndoa. Kwa maana miaka ambayo binti yako ako nayo inamruhusu kuoleka. Na huenda wewe unaona wewe ndio unafaa huyo mume, na mume naye anaona huyo binti ndiye anamfaa. Kwa hivyo utakapojaribu kupigana na kung'ang'ana nayo, huyo binti anaweza akakusimamia. Anaweza akakusimamia akakwambia maneno ambayo wewe tangu uzaliwe hujayasikia tena. Ya. Mambo ya mapenzi ni sumu
Unasema msichana anaweza simamia mamake amwambie vile mama si mtu.
kabisa kabisa. Anaweza akamrushia maneno hadi mama hata akajinyonga.
Si mama anaweza mlani.
Atamlaani aje sasa, na tayari kama ni kupatana walishapatana na mume wake. Hiyo laana itakuwa ilichelewa.
Itakuwa ilichelewa.
Itakuwa ilichelewa. Na mama, usingoje mambo imefika hapo sasa ndio unaanza kukimbia mbio. Utavunjika. Kwa sababu miaka 29 sasa, huyu ni binti ambaye anatakana awe amekuletea wajukuu wawili kama ni yapo.
Labda mchungaji pia jambo kama hili linaweza kuwa linasababishwa na malezi. Vile ulisema tu, vile ulitangulia kusema malezi.
Mara mingi ya unajua kuna watu ambao akiwa ngali kwenye chuo kikuu ama wapi, anapata mtoto alafu anaona hiyo ndio cheti chake.
Mama anaweza kuwa amependa huyu msichana sana. Zawadi.
Sasa kila penye anaenda, oh, usiniguzie mtoto wangu, oh, sijui nini. Hata labda huyo mtoto ndiye alifanya wakakosana na baba yake, akaamua kuishi peke yake. Sasa amepata mume mwingine. Sasa wacha vile ilikuwa wakati ule ilikuwa ni mbegu, sasa imekuwa miti mzima.
Sasa ndege watakuja kujenga juu yake viota.
Sasa huyu msichana tena amekuwa tatizo kwa mama.
Sasa badala mama asaidike, sasa ni kuumia ataumia.
Ai.
Kwa hivyo mapema hii mama, umegundua sasa hivi, huwezi chapa yeye, ni mtu mzima.
Yaani mtoto yako, huyu mtoto unaweza mchapa namna gani? Lakini si unaweza
Na njia mzuri tu ya kumuongelesha ni mtoto, bado ni mtoto wako.
na hata ukimfukuza, si unaweza mfukuza na huyu mwanaume atamfuata tu. Si huyu mwanaume atamfuata tu penye ameenda huko.
Afadhali haya mambo mawili ambayo nimepeana. Jambo la kwanza, mama, kama bado unampenda mume wako na ungependa hayo mahusiano yaendelee, ambia msichana yako, tafadhali, huyu ni baba yako na mimi ni mama yako, tuheshimu, enda uoleke.
Ehe.
Kama una ushauri unahitaji, utakuwa unakuja, tunakupatia, lakini enda uoleke. Na kama hauna haja na huyo mume wako na hiyo mahusiano hauyataki, muondokee huyo binti yako kwa huyo mume wako, ili ile raha anataka wakati itafika mwisho iwe shubili, atarudi kwako.
Unasema amuondokee, unamaanisha nini wakati unasema amwachie mume wake?
Ya,
Aachie mtoto wake?
kabisa. Unajua kuna watoto ambao ukajaribu kumuongelesha kwa njia ya hekima, atakuambia maneno ambayo haujawahi sikia.
Mama aachie mzee mtoto wake
Miaka 8. Na asione kama ni ngumu. Kwa maana kilichoanzishwa na Mungu lazima kitatimia. Na alichokipanga Mungu lazima kitatendeka. Kwa hivyo huyu mume ni wako, ukaoleka na binti yako akiwa na miaka 21, na sasa mume wako amefika mahali amegeuka. Hiyo nazungumza tu upande wa mama peke yake kwanza, sijaingia upande wa mzee. Imefika mahali mume wako amegeuka, anamtaka binti yako na wamekuwa na mahusiano. Mama, kwa usalama wako,
Ndio mama akuja akundue, si hao watu wameshafanya maneno
tayari hata labda kuna mimba ilishatolewa. Kwa maana baba akishapatana na huyu mtoto anamwambia maneno mengine tofauti sana. Anaweza kuwa anamwambia maneno ambayo mama ukayasikia utachanganyikiwa. Badala ya kuchukua sukari uweke kwa chai, utachukua chumvi utie ndani. Maneno ambayo utasikia huyo binti akikwambia yanayotoka kwenye kinywa cha mume wako. Kwa hivyo ingekuwa heri kama angeondoka. Inaweza kuwa heri sana. Kwa mtazamaji wangu unayenisikiliza na yule ambaye uliuliza hili swali, unaweza kuwa unaona labda mchungaji anajibu vile sikutaka, lakini hivi ndivyo Roho wa Mungu ananisaidia ni kujibu. Kwa maana unaweza ona ya kwamba kuondoka nitaambiaje wanawake wenzangu, na ile hali hii nayo utaambiaje wanawake wenzako mtoto wako kakunyang'anya mume.
Hata mimi nimekuwa nikijiuliza sasa nitaambia aje watu.
Sasa gani ndio afadhali? Ile ya kwamba mimi ndoa ilinishinda nikaamua kujitenga, ama mtoto wangu ndiye alininyang'anya mume wangu?
Yote ni ngumu hata mchungaji.
Yote ni ngumu, lakini kuna moja ambayo inaonekana kuwa ngumu ila ni rahisi.
Yote ni ngumu. Ile ya kujiondoa inakuwa at least inakuwa na ina
Wamama wataangalia ndani na waseme ni sawa kweli ndoa zinasumbua watu. Mama, jipe moyo, siku ingine Mungu atakujalia.
Na akisema aliwacha mzee mtoto akamchukua.
Lakini ati mtoto wangu akaninyang'anya mume wangu.
Ai.
Wamama watafunga maleso viunoni na watakupa msomo mama, watakusomea Quran yenye hujawahi sikia,
Lakini si inaweza kuwa kama laana tena kwa huyu msichana, ama kuna hapo maneno
ili huyu mtoto isije ikawa ni mama amemlaani. Ni heri amuondokee ili Mungu amshughulikie.
Amuondokee Oh.
Umenipata?
Nimekupata.
So wakati Mungu ataanza kumshughulikia huyu binti,
Nimekupata. Ataona nilikosa.
atajirudia wakati kumekucha.
Nilikosa.
Na wakati huo ataendea mama yake akipiga magoti.
Ya, muombe msamaha.
Mama, kweli nilifikiria nimefanya vizuri, lakini hapa ni makosa. Nataka tuone katika maandiko. Aha. Nataka tuangalie katika maandiko Ayubu.
Mama pole sana. Mambo kama haya hata mimi mwenyewe nimesikia kwa mwili paka damu imekimbia. Hey!
Sio maneno rahisi.
Kwa sababu mtoto umemlea, umesema mtoto wangu acha niende naye, nitembee naye. Mama acha nitembee nawe. Inafika huko tena mama anapenduka tena na kunyang'anya mzee.
Nataka tuone katika maandiko Yona mlango wa 2.
Ilifika mahali Yesu anasema enyi kizazi cha nyoka.
Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, Nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zote zako zote zimenipita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Kwa hivyo hapa Yona, unajua alikuwa amekataa kusikia Mungu alikuwa hana haja hata na Mungu.
kabisa,
Lakini baada ya kukaa ndani ya samaki akajirudia. Kwa hivyo huyu binti mama sasa hivi, hii ni samaki ya mapenzi. Samaki hii inaitwa mapenzi, imemmeza na ako ndani ya samaki, na samaki na iko baharini. Mama, hata ukaanza kufuata hiyo samaki hapo ndani ya bahari, hujui ni gani utachinja. Hujui kama kweli ni mume wako ndio wa makosa au mke wako, mtoto wako ndio wa makosa. Kwa hivyo hao watu wote huwezi kuwalaumu. Lakini jambo ambalo naweza nikakushauri likusaidia ni kwamba muondokee. Atakapokaa ndani ya samaki siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ataamuka katika toba na atakuja akisema, mama, nilikukosea, nilikunyang'anya mume wako. Hata ingawa mama huenda msirudiane na huyo baba baadaye, lakini itakuwa kwa usalama wako. Mungu ndiye atakayekuwa amempiga vita binti yako. Mungu atakuwa amekupigania, sio wewe utakuwa umepigana. Jambo la pili, na wewe mzee, nataka nikuulize swali. Huyu ni binti yako. Na unafahamu vizuri huyu ni binti ya mke wangu, ameoleka naye kwangu.
Imagine.
Una ruhusa gani ya kumwendea binti yako? Nilipokuwa nasoma mahali maandiko katika Kumbukumbu la Torati, Mungu anamwambia Musa, alaaniwe atakaye funua uchi wa mama yake. Sasa huyu binti tayari amelaaniwa
kabisa.
Hii ni laana, amejilaani.
Amefunua uchi wa mama yake
kwa kuenda kupatana na baba yake. Na wewe baba, wewe pale umenyamaza, unasema mimi si mbaya. Mimi unajua mimi ni mzee. Wewe ni mzee na unaibisha kizazi. Mzee, jihadhari. Unaweza ukasema ya kwamba huyu binti si wangu, lakini kwa sababu ungali na huyo mama kama mke wako na ni mke wako wa miaka 8, ni laana umeleta kwa watoto wako. Enda kwa Mungu umuombe msamaha na utubu kwa mke wako huyo na uache hicho kitendo, ikiwezekana haraka iwezekanavyo.
Itakuwa ni vizuri.
Itakuwa ni vizuri.
Hiyo ni kitendo mbaya sana hata.
Ina maudhi.
Mtazamaji, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utakuwa unaendelea kupitia katika mawaidha haya ya mchungaji na ufanye uamuzi wako polepole kulingana vile mchungaji ameweza kusomea pale hata mstari, na itakuwa tu ni vizuri. Swali lingine tu liko hapa mchungaji, ninasema ya kwamba mchungaji, niko kwa ndoa yangu na ni mwaka wa pili. Hivi majuzi nimegundua mimi ni mke wa tatu kwa mume wangu.
Yes.
Nimegundua walionitangulia wawili waliaga dunia na mume wangu amenificha jambo hili. Nifanye nini? Kwa sababu nahofia nami naweza kuwa kama wao. Nifanye nini?
Aha. Mara kwa mara huwa tunasema hapa ya kwamba chunguza.
Si ni maneno ya chunguza.
Chunguza.
Eh?
Enda kwenye shina, chunguza.
Yaani unapatana tu na mwanaume ita una sasa nimepata mzee.
Wewe kwa sababu alikwambia ni CEO wa company, ukachukua.
Sababu uliona tu pesa.
Oh, akakwambia tu nikununulie chips kuku siku mbili tatu, umeingia ndani. Hatukulaumu. Tuko hapa tukushauri. Asante kwa Kwa hili swali na tunaomba ya kwamba Roho wa Mungu atusaidie ili tukusaidie kupata ushauri na saha ambao unakufaa.
Huwa tunasema chunguza, chunguza.
Unasema ya kwamba huu ni mwaka wa pili katika hiyo ndoa na umegundua majuzi ya kwamba huyu mwenzio amekuwa na wanawake wawili wakifa. Haujatueleza ya kwamba walikufa kifo cha ajali, kifo cha ujauzito, lakini
Sasa kulingana na vile ameandika ya kwamba huyu mume yake hajai mwambia kwamba alikuwa na mke na akakufa.
na akakufa. Kwa hivyo sasa yeye ndiye amegundua jana, na hapa wamekaa miaka 2 na isitoshe
Kwanza hata si mmoja, mbili. Sasa anashindwa hajaambiwa.
hajaambiwa. Na mi nataka nione hapa mahali kuna tunaweza anzia, yani ni njia natafuta. Kwa maana hapa ni mtu ambaye tayari yako kwenye maji moto na anataka asaidiwe kutoka ndani ya maji moto.
Yeah. Unajua labda akimuuliza kwani wewe ulikuwa na bibi mwingine, atamuuliza nani amekwambia hiyo?
Nani amekuambia?
Hiyo tayari atakuwa amevunja hii ndoa yake.
Na unajua kuna wandugu ambao huwezi wauliza maswali kama hayo.
No, yeah, wako.
Ukianza na anakufungisha virako unaondoka.
Wako.
Ningependa jinsi ya kusuluhisha hili jambo sio ngumu.
Na hata vile ameuliza hili swali ni sisi ndio tunajua.
Ya hajui
Mume wake hajajua kama mke wake ako na matatizo kama haya anapitia.
kama haya. Ya. Kwa hivyo ningependa uchukue hatua mama, uite watu wa kwenu na uite watu wa kwao na uwaulize. Hata unaweza pitia kwa mama ya mume wako. Hey, mama, nimeoleka hapa, hujawahi niambia hili na hili, kunaenda namna gani? Ili wakuambie chanzo na kiini cha hayo mauti. Unaweza kuwa unasema ya kwamba labda mume wako kwao ni wachawi ama waganga, vile ninahisi ndani mwangu. Unajua jambo kama hili, watu wengi mara mingi wanasema, oh, nikaambiwa na ninashuku. Usishuku kwanza, tembea polepole, enda hadi kwao kama unajua, patana na mama yake, umuongeleshe, umwambie mama. Usiende kwa baba mkwe, kwa sababu baba mkwe hata kuambia ukweli. Lakini mama, kwa sababu alioleka katika hiyo jamii na anajua siri ya hiyo jamii, atakuambia na atakupea namna ya jinsi ya kuishi katika hiyo jamii. Unajua mara mingi binti huwa wanapotoka ama wanakosa kuelewa. Wakati umeoleka, rafiki yako wa karibu sana anatakana kuwa mama mkwe, kwa maana yeye ameoleka hapo miaka ya huyo mume wako. Kama mume wako ana miaka 37, jua ya kwamba hiyo ndio miaka yenye mama amefanya nini? Ameishi kwa hilo boma. Na hiyo miaka hakuna jambo lenye hajui. Na wewe unapoingia pale, unaenda unatafuta majirani ndio wanakuwa marafiki zako, utaharibu hiyo nyumba. Kwa hivyo dada, enda kwa kina huyu mume wako, tokea kwa mama, atakwambia kilichojiri, ndiposa hawa walio watangulizi wako wakafariki. Kabla hatujaenda kulaumu mume au mke, kwa maana utasema tumlaumu mume wako leo, na sisi kile tunajua kwamba ni mume wako anahuzunika, anashangaa. Huenda hata labda anashangaa kama ni laana inamfuata ama ni misingi inamfuata. Huenda hata yeye anakunwa mahali, anajiuliza, Mungu, nitaambiaje mke wangu? Nitasema ni nini hii inafanyika? Kwa hivyo kabla uje kukutana naye moja kwa moja kumuuliza hilo swali, ukipitia kwa mama, naamini mambo itakuwa sawa.
Apitie kwa mama.
Ya.
Na mama naye labda ambie kijana yake huyu msichana ameanza hii maneno.
Mama ambaye anatakia kijana yake maisha mzuri, lazima atamwambia ukweli.
Lakini kaa miaka 2, sio ni muda mrefu sana.
Miaka 2, ya. Ni muda mrefu. Alistahili kuwa amemwambia. Nataka nisome maandiko hapa.
Na kuna sababu yenye imefanya huyu kijana asimwambie, labda alihofia akiweza kumwambia, hata kama mtu alikuwa tu alikonjeka kaaka, unamweleza tu, inakuwa vizuri.
Asiambiwe hiyo mapema. Aha. Ya. Ni vizuri kuweka mambo wazi.
Ni vizuri pia au wandugu kuweka mambo wazi kama hujakaa na mtoto ya wenyewe, kwa vile itafika siku ingine wakati unaanza kuweka maneno wazi, mtu ataona we ni muongo wa kwanza na wa mwisho. Na kila jambo ambalo utakuwa unaongea mtu atakuwa anaona tu, hii ni uongo wake tu, huu ni uongo tu.
Ya.
Maneno ya uongo tumeona yakipomoa nyumba za watu. Watu waongo. Watu waongo wabaya sana. Wabaya sana. Watu waongo ni wabaya sana.
Nataka nisome mstari hapa katika Mwanzo mlango wa 27. Tuone mambo ambayo watoto wanaweza kupata kutoka kwa mama. Maandiko inasema katika Mwanzo 27 mstari wa 5, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Nataka niseme hapa jambo. Mara mingi tumelaumu Esau kwa nini akaenda mawindoni, ikakuwaje akachelewa. Yeye alikuwa akileta, mama ndiye anatengeneza kitoweo kitamu kinamwendea baba. Mwenye kuwinda ni nani? Esau. Mwenye kutengeneza ni nani? Mama. Kinapofika kwa baba, mama anamwambia haya ni mawindo ya mtoto wako nani? Esau. Baba anafurahi akijua Esau ndiye alifanya nini? Aliwinda. Kwa hivyo ilipofika wakati wa baraka, mama akajua nitafanya niwezalo. Kwa hivyo wewe dada, unaweza kuwa unaona huyu mama hata kuambia ukweli, lakini ona hapa vile siri lilipuka.
Mama anajua siri.
Mama anajua siri. Mama ndiye anajua siri. Alijua chakula kitamu sio lazima kitoke kule nyikani. Kinaweza toka tu hata hapa kwa boma na nikitengeneze vizuri. Kwa hivyo mama anaweza kuwa anajua kwa nini wale mabinti ama wale walio watangulizi wako chinzi na namna walivyoweza kupoteza maisha yao.
Sasa kwa ushauri wako unasema ya kwamba msichana ajaribu kufanya urafiki kwa mama. Kama aongei naye aanze tu kuongea naye kwa kupeleleza pole pole.
Nunulie leso, nunulie blanketi, nunulie manguo mzuri mzuri, sukari.
Kidogo kidogo utakuta mama amekueleza. Swali lingine tu mchungaji, swali lingine ni kwamba ili swali ni nzuri sana mchungaji, ili linatupeleka kwa Bible.
Yes.
Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 7 mstari wa 6. Haya maneno ya Yesu yanamaanisha nini?
Mathayo 7 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Kuna maneno pale.
Ni vizuri tuangalie hapo ili tusimjibu mtazamaji pasipo kuelewa ama pasipo kujua.
Akisoma haya maneno ambayo Yesu alisema pale.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Hapa Yesu alikuwa anamaanisha hivi. Kuna mambo ambayo haufai kupeleka kila mahali.
Msiwape?
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Nguruwe Na mbwa.
na mbwa.
Mbwa akitapika hurudia chakula yake. Nguruwe hata umuoshe namna gani, kwake kuzuri ni matope. Kwa hivyo anamaanisha hivi, Yesu alikuwa anamaanisha katika maisha yako wewe mwanandoa, mambo ya ndoa yako, mambo ya pale ndani chumbani, mahali pa kulala, wache yabaki kati yako na mume wako. Kabla hujaleta mtu mwingine ndani, nyinyi wawili yasuluhishe.
Ndio maana akasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Unajua mbwa anafananishwa na mnyama ambaye ni mbaya.
Si watu. Na hapa Yesu alikuwa anafananisha watu ama ni umbwa tu kabisa? Unajua mifano ya Yesu.
Na hapa msemo wa Yesu ulikuwa unaashiria watu.
Watu.
Ya.
Kuna watu umbwa.
Kuna watu ambao wana roho za aina hiyo, roho za mbwa.
Kuna wengine wako na roho za nguruwe.
Ya. Anazungukia tu hapo, hata umsafishe umweke mahali pazuri, bado anarudi kwa ile shida. Na anakanyagia, yani anachafua mambo yaliyo mazuri, anayafanya yanakuwa mabaya. Ndio maana ametumia neno lulu zenu. Unajua lulu ni ile vitu ya dhamana. Kwa hivyo ukipea nguruwe kitu yote ya dhamana, hata umvalishe kwenye shingo dhahabu, nguruwe atatupa. Kwa hivyo kuna mambo mazuri ambayo Yesu Kristo alikuwa anayajua na anayafahamu kuhusu ufalme wa mbinguni enzi hizo, lakini kwa sababu watu walikuwa wagumu wa mioyo na hawakuwa na uelewa mzuri, sasa wanaambiwa mambo kwa mafumbo ili kuona waone, lakini kuelewa, kutambua kile wanaona wasifanye nini? Wasitambue. Wala kufahamu wasifahamu. Kusikia wasikie, lakini kufahamu wasifanye nini? Wasifahamu. Ndio maana huwa nahubiri wakati mmoja nikisema ya kwamba una macho umepewa ya kuona, lakini hauoni kile unaona. Umepewa masikio ya kusikia, lakini hausikii kile unachofanya nini? Unachokisikia. Na hata umepewa ufahamu wa kuelewa, lakini hauelewi kile unachokielewa. Kwa hivyo Yesu Kristo ukiangalia hapa alikuwa anaambia wanafunzi wake, msihukumu, msije mkafanya nini?
Mkahukumiwa.
Mkahukumiwa. Ina maana ya kwamba kuna watu unaweza weka hukumu juu yao na wakakumalisha kwa sababu hawaelewi hukumu ni nini. Na kuna watu unaweza kuwaambia maneno mazuri wakayachukulia kwa njia mbaya, kwa maana hawaelewi. Kwa hivyo Yesu anaposema ya kwamba msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Ina maana ya kwamba kuna watu ambao Yesu, unajua wakati wa Yesu ilikuwa ni wakati wa Mafarisayo na Masadukayo, watu ambao walikuwa wasomi, wana dini, wana sheria, lakini wanashika sheria moja yenye inawafavor hao, lakini yenye inatusaidia sisi wote hawana haja nayo.
Hawakuwa wanashughulika naye.
Kwa hivyo Yesu akataka kuwachokora ili apate ukweli wao. Aliposema msiwape mbwa kilicho kitakatifu, lini kitakatifu kikapeanwa kwa mbwa? Unapata kwamba ni swali, kwa sababu mbwa hajui kitakatifu na kinajisi, lakini mwanadamu anajua kitakatifu na kinajisi, ana huo ufahamu. Mbwa mtengenezee chakula atakula, mpe mabaki atafanya nini?
Atakula.
Atakula. Lakini Mkristo mpe machicha ya injili atakwambia hii si mzuri, mpe injili ya saa hii atakwambia hii ndio injili. Kwa hivyo alijua kutofautisha takatifu na isiyo takatifu. Ndio maana Yesu akasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Ina maana ya kwamba kuna watu aina ya mbwa, roho zao, yani vile walivyo ni kama mbwa, hawajui kutofautisha nzuri na mbaya, wataharibu iliyo nzuri. Aliposema ya kwamba na wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga kwenye miguu yao, chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua. Ina maana ya kwamba mambo mazuri ulionayo, treasure nzuri, rasilimali nzuri ulizonazo, mawazo mazuri ulionayo, sio kila kitu utapeana.
Usiambie kila mtu.
Usitupetupe. Kwa maana nguruwe hata uende uchukue sabuni nzuri umuoshe, bado utampata kwenye matope.
Kwa hivyo kuna watu ambao wakijua mambo yetu wanaweza kurarua.
Badala wayatumie kwa njia mzuri, wanayatumia kukumaliza.
Wanaenda kuyatumia, yani wanatumia kukumaliza.
Ya.
Sasa Yesu alituonya.
Alituonya mapema.
Na mtu atajuaje sasa huyu mtu ni mbaya ndio nisiweke mambo yangu kwake?
Mara mingi hapo tunahitaji Roho wa Mungu atusaidie.
Kwa vile si rahisi, mchungaji.
Na ndio sababu Yesu mwenyewe akatufundisha akasema ya kwamba inanifaa niende ili msaidizi aje. Huyu msaidizi kazi yake ni kutusaidia mambo kama hayo. Kwa maana sisi wote ni Wakristo, wana wa Mungu. Na tulivyo wana wa Mungu, Wazuri na wabaya, sisi wote ni wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kutofautisha magugu na ngano ni kazi ya Mungu, sio kazi ya nabii, sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya mwinjilisti, sio kazi ya mhubiri, sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya mtume. Ni kazi ya Mungu.
Mchungaji.
Yes.
Kwa sababu tu ya wakati, labda hii itakuwa swali la mwisho. Itakuwa ni vizuri. Ni vibaya mtu kupeleka kanisani fungu la 10 kwa pesa ambazo ameiba?
Je, ni vibaya mtu kupeleka fedha ya sehemu ya 10 kanisani wakati ameiba? Nataka niseme hivi, na asante kwa mtazamaji wetu pia ambaye umeuliza kwamba je, ni vizuri. Cha wizi, hata kabla utoke nacho nyumbani tayari umejihukumu. Unastahili kwenda kuomba msamaha wale uliibia. Kwa hivyo sioni vile utakileta kanisani.
Lakini si mtu anatoa chakula na Mungu.
Hawezi. Na leo hii enda fanya uchunguzi wako mtazamaji. Nataka nikutume. Hizo pesa utakapozitoa kama fungu la 10 ama sehemu ya 10, kama ulikuwa unaiba, wizi umeisha. Na ukirudia, kifo kinakungoja. Yeah.
Eh?
Naongea hadharani.
Yaani kama mtu atatoa, mchungaji utafanya hivyo watu hawatatoa.
Na usilete hata kwetu.
Apeleke kwa kanisa, hiyo atakuwa amefunga chapter ya wizi.
Yeye ndiye amejiroga kama ni kujiroga.
Na akirudia tena kuiba, kwisha.
Kifo kinamgoja.
Yeah?
Yeah. Unajua fungu la 10 sio vile mwanadamu anavyofikiria.
Yeah?
Ni sehemu iliyo takatifu kwa Mungu. Na kama ni sehemu iliyo takatifu kwa Mungu, inafanya vitu vilivyo vitakatifu.
Alafu sasa atakuwa ametakasa hizi fedha ambazo amekuwa nazo na ataweza kubadilisha maisha yake.
Haiwezi.
Akiendelea itakula yeye.
Utaenda.
Yeah?
Utaenda.
Asikuwa anasema ati mimi naipanga napeleka fungu la 10 inanitakasa.
Nimeona Nataka nitumie mfano na pole kwa sababu ya nitatumia.
Sikuwa mfano mbaya.
Okay, kwa mabano. Kuna ndugu zetu ambao wako kwa hii biashara ingine. Majira ya usiku wamesimama mahali wanafanya biashara yao. Hizo pesa hawezi leta kanisani. Na akileta haleti kama fungu la 10, analeta tu kama sadaka.
Kama hawezi napiga mtu ngeta.
Analeta tu Kama sadaka.
Analeta tu kama sadaka. Hata mtu kama
Lakini fungu la 10 hata yeye mwenyewe anajua. Na leo hii kwa taarifa yako, wezi wengi hawajui kutoa fungu la 10. Wanajua kutoa sadaka.
Wanajua kutoa sadaka.
Yani au ukikutana nao anakuambia ni chai ulikuwa unataka? 500 ndio hii.
Mchungaji.
Yeah.
Sadaka ndio hii.
Ndio hii. Yeah. Mchungaji, airtime ulikuwa unataka? Ndio hii. Lakini ukimwambia lete fungu la 10, mchungaji tutaongea.
Yeah?
Mchungaji tutaongea.
Hapo mchungaji mtaongea.
Mchungaji tutaongea. Kwa maana hapo ndio penye wembe wa Mungu umesimamia. Apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Kwa hivyo ulipanda wizi, utavuna nini? Wizi. Na huyu mtu utapata ana pesa mingi sana, lakini kanisa hawezi jenga. Hawezi tumia hizo pesa kwa ujenzi. Ndio maana wale watu ambao wameelewa mambo ya kutoa na sadaka, na pole kwa sababu ya maybe kutaka kutamka, na hisi nimebebwa na nguvu za Mungu, nataka kutamka kitu lakini kwa sababu ya hekima wacha tuachie pale.
Ni vizuri.
Kuna watu hata katika taifa la Kenya huwezi waona wameenda kuchanga pesa ama kutoa mafungu zao kwa makanisa. Wawezi toa. Wawezi toa kwa sababu wanajua pesa zao zilipatikana kwa njia mbaya.
Vizuri sana.
Na wanajua zikitumika kupeleka fungu la 10 kanisani, kimetokea.
Mchungaji.
Yes.
Ni neno moja uweze kufafanua na utufanyie ombi kwa sababu ya wakati.
Asante.
Itakuwa ni vizuri sana.
Asante, asante.
Maswali imefika hapo.
Kuna maswali zingine ziko tu tutakuwa unazishughulikia wakati mwingine, lakini ni vizuri pia mchungaji wakati ameweza kufika hapa pia kutupea neno, na inakuwa ni vizuri sana kwa sababu mchungaji ameweza kushughulikia maswali mengi sana.
Yeah.
Imekuwa maswali mengi, lakini kwa uwezo ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia tumeweza kupata majibu kwa maswali ambayo umeweza kuwasilisha hapa, na muendelee tu kuleta maswali, itakuwa ni vizuri. Kwa mengi zaidi tu uende kwa YouTube unaandika jina Dr. LJ na utakuwa unapokea majibu yako kama kawaida. Kumbuka tu ni katika mtandao huu ambapo unapokea mafunzo mengi zaidi. Mchungaji, unaweza kuendelea.
Asante. Nataka tusome maandiko katika Yona 1 mstari wa 16 hadi 17. Tazungumza mambo machache na kisha tuombe. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Yona akawa tumboni mwa samaki siku 3 mchana na usiku. Mtazamaji wangu, sijui ni samaki gani imekumeza. Tumetoa ushauri hapa kwenye studio, lakini sijui ni samaki ya namna gani ambayo imekumeza. Huenda umebebwa na samaki ya umaskini, samaki ya ufukara, samaki ya usharati, samaki ya usinifu, samaki ya changu ndoa, samaki ya vitu ambazo si mzuri na imekubeba. Mpendwa, huu ni wakati ambao Bwana ameruhusu jipate pale ili umrudie. Umejipata kwa ile tumbo ya samaki si kwa sababu ulitaka, lakini kwa sababu Mungu alitaka. Na Mungu alitaka kwa nini? Ni kwa sababu huenda kuna kitu unafanya na hakimpendezi. Yona alianza kupingana na Mungu. Na baada ya kupingana na Mungu, Mungu akaona ya kwamba huyu ni mtumishi wangu na huyu ni mwanangu, siwezi kumwacha, siwezi kumtupa, siwezi kumkatalia mbali. Akiwa ndani ya meli, bahari ikachafuka. Wale mabaharia wakaona hatuna vile tutafanya, wacha tupige kura, kila mtu aombe kwa Mungu wake. Hatimaye kura ikamwangukia Yona. Na baada ya kumwangukia Yona, tunaona hawa wakimuuliza, wewe ni mtu wa wapi? Umetoka wapi? Na wewe unafanya kazi gani? Yona akawaambia, mimi ni Mwibrania na mimi ni mcha Mungu, Mungu wa mbingu, Mungu aliyefanya nchi na bahari, nami namuogopa. Wakajua amemtoroka Mungu. Mpendwa, huenda wewe umekuwa ukimtoroka Mungu, na ndio sababu Mungu ameleta samaki kubwa ya vita, fujo na furuku kwa hiyo ndoa ikumeze. Huu ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Huu ni wakati wako wa kuenda mbele za Bwana na umwambie Bwana, nimekubali, nimekaa hapa kwa samaki, mahali ambapo sijui kulia, kushoto, juu wala chini. Mungu nisaidie. Huu ndio wakati mpendwa, usingoje, usingoje na usikawie. Hii ndio masaa. Tunamwona Yona akiwa anakuwa sababu ya meli kusumbuka na mabaharia kuchukua mali zao kutupa baharini. Mpendwa, usingoje ifike pale. Usingoje ifike pale watu waanze kulaumiana kwa ajili yako. Tunamwona Yona akiwa sababu ya hawa ndugu kulalamika na kupiga hata kura na hata kutupa vitu vyao ndani ya bahari, lakini bahari haikuweza kutulia. Mpendwa, Mungu haongwi. Mungu haongwi, haongwi kwa lolote. Yona ilibidi atolewe ndani ya bahari, ndani ya ile meli, atupwe baharini. Hebu tafakari hivi ya kwamba alikuwa amelipia nauli yake. Mpendwa, hizo gharama zote unaenda kwa kumtoroka Mungu hazitakufaidi chochote. Unasema huyu mume si mzuri, unasema huyu mke si mzuri, unasema sijui natafuta mume mzuri, sijui natafuta mke mzuri. Nani akakwambia mke mzuri ni nani? Nani akakwambia mume mzuri ndio nani? Mpendwa, ni wakati wako kumrudia Mungu.
Huenda Mungu ameruhusu hiyo iwe ndio samaki ambayo itakubeba hadi utubu dhambi zako. Tunamwona Yona baada ya siku 3 mchana na usiku kwenye tumbo la samaki akitubu na kuungama matendo yake. Mpendwa, hapo penye umefika, hiyo hali ambayo inakusukuma, hiyo majira ambayo uko ndani, ni wakati wako wewe kumrudia Mungu. Ni wakati wako wewe kujirudia na kwenda mbele za Bwana. Umwambie Bwana, ninatubu makosa yangu, ninatubu maovu yangu, nimekuwa nikikutoroka, nimekuwa nikifikiria nikifanya hivi ndio vizuri. Unajua kuna mtu anafanya kitu kwa kufikiria kwamba Mungu hakijui. Hiyo tabia unaifanya si ati Mungu haijui. Huenda hiyo ndio tabia yenye Mungu ameruhusu iwe samaki kumeze, ndio apate nafasi ya kushughulikia wewe. Huenda huyu mke Mungu amemfanya awe samaki akumeze, ndio apate jinsi ya kushughulikia wewe. Huenda huyu mume ndio samaki ambayo Bwana amemtumia, amemfanya awe samaki ikumeze ili apate vile ya kukushughulikia. Ninaona watu ambao kwa sababu ulilelewa kwa mazingira mazuri, wewe unasema nataka mume mzuri. Mungu amekuletea mume ambaye hana chochote, na kwa sababu ya maneno yake matamu amemfanya awe samaki ikumeze, ili ashughulikie hiyo kiburi chako dada, ili ashughulikie hiyo maringo yako dada, ili ashughulikie hiyo majivuno yako dada, ili ashughulikie hiyo tabia yako mbaya ndugu. Mungu amemfanya huyu mke wako awe kama ni samaki akumeze, ili ashughulikie hiyo majivuno ulionayo ndugu. Usimtoroke huyo mke kwa sababu ya vile amekuwa mkali kwako. Jirudie na utubu, mwambie Mungu, nimetubu leo hii, ninaungama matendo yangu. Naona Mungu akiponya hiyo ndoa. Naona Mungu akiponya huyo mume wako dada. Naona Mungu akiponya huyo mke wako ndugu. Naona Mungu akitembelea hiyo nyumba yako. Sasa hivi tunavyoongea, Mungu anaenda kukutembelea. Unapojirudia na kuungama, Mungu anaenda kukutembelea na kukutendea mambo mapya na kukuponya na kukutakaza na hata kukufungua. Nataka niombe na wewe mpendwa ambaye unasema sasa sijui nitafanya nini, hapa nimefika nimechoka, hapa nimefika nimeshindwa. Hujashindwa kiasi cha Mungu kutokukujua. Mungu anakujua na alimjua Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki. Angalia siku 3 usiku na mchana ndani ya tumbo la samaki bila chakula, lakini hakukufa. Mungu hatakuacha ukufe. Ameruhusu tu hiyo iwe samaki kubebe ili aweze kushughulikia hiyo tatizo ulilonalo. Wengine tunalia kwa sababu hatuna pesa, waume wetu, wake wetu hawana kazi. Ni Mungu huenda amefungua hiyo iwe ni samaki ikubebe. Umezoea labda kwenu kulikuwa matajiri, sasa umeoleka kwa boma la maskini. Ni Mungu ameruhusu tu iwe samaki umezwe, ashughulikie kiburi cha utajiri, majivuno ya utajiri na vile maisha ya utajiri na kuanga, ili akulainishe. Amini hapo ulipo, Mungu anaenda kukushughulikia mpendwa. Dada, Mungu anaenda kukushughulikia. Ndugu, Mungu anaenda kukushughulikia. Mzee, hiyo ndoa Mungu anaenda kushughulikia. Dada, hiyo ndoa Mungu anaenda kushughulikia. Director, hiyo kazi yako Mungu anaenda kushughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mungu kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia mafundisho na mawaidha ya mchana wa leo. Naomba ya kwamba Bwana unaenda kubadilisha maisha yake kupitia neno ambalo nimezungumza katika kituo hiki. Baba, wacha ili neno likazae matunda mazuri katika maisha yake. Wale ambao walikuwa wanashangaa, Baba, nawaombea siku ya leo, wacha iwe ni samaki ambayo ilikuwa imewabeba, na wanapotubu na kuungama, Baba uwasamehe na uwaponye, warejeshe hali zao, warejeshe maisha mazuri, wapeleke mahali ulikuwa umekusudia kwa utukufu wa jina lako. Ulivyomtendea Yona ukamfikisha Nineve, Baba mtendee huyu ndugu, umfikishe katika hatima yake. Baba tendea huyu dada afike katika hatima yake. Tendea hii jamii ikaweze kufika katika hatima yake. Tendea hata hiki kituo Baba kikafika katika hatima yake, katika jina la Yesu. Asante kwa mipaka yote ambayo unapanua, utukufu na sifa zikakurudie kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Mtazamaji wangu ni Mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na akutende mema. Nambari ya simu ni 0714830245. Tutembelee pale Huruma, Mjini Eldoret na utabarikiwa.
Labda tu kwa wapenzi watazamaji wengine walikuwa wanajiuliza nambari tu ya simu kwa wale ambao huwa wanaimba, kwa wale ambao huwa wanaimba, nambari haijabadilika, na nilisema ya kwamba utakuwa unapigiwa tu simu.
Yeah.
Ukumbuke kutuma tu ujumbe. Kama haujatuma ujumbe kusema unataka kufanya nini, hapo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuelewa huyu anataka ashughulikiwa namna gani. Huwezi pigiwa tu simu na tutaweza kupata njia ya kufikia kama hujaweza kutuma ujumbe kusema kwamba nataka niimbe, nataka nihubiri, nataka nishauri watu, nataka nichekeshe watu.
Yeah.
Mpaka uweze kutuma ujumbe kwanza, na ndipo utaweza kupigiwa simu na itakuwa ni vizuri. Nambari ya simu kama kawaida tu ni 0738281672, 0738 28 16 72. Hiyo ni nambari ambayo unatuma tu ujumbe pale ya kusema kwamba unataka kufanya nini, na inakuwa ni vizuri sana. Kumbuka tutakuwa tunaendelea tu pia na uimbaji pale kama kawaida, na nashukuru sana kwa wale ambao wanajitokeza kwa kutufuatilia tu kwa kuandika comments zenu, tunaweza kuzipokea vile kipindi inaendelea, vile uimbaji unaendelea, na tumeweza kugundua ya kwamba watu wengi wanaendelea kufurahia na itakuwa tu ni vizuri. Safari hii sisi peke yetu hatuwezi.
Yeah.
Bila nyinyi kutushika mkono kuweza kusikia maneno ambayo tunaongea mahala hapa na kuwasiliana na wewe pale, ndipo tukaweze kufaulu. Kwa mengi zaidi tu, itakuwa ni vizuri ukifanya hivyo. Hadi wakati mwingine kwa kipindi kingine na wakati mwingine na masaa ingine, ukiniita tu Omwana wa Enoch, itakuwa ni vizuri. Mungu akubariki.
Amen. Amen.